Ya ugonjwa mkubwa unaoathiri maendeleo na mafanikio ya Afrika ni kukosa mpangilio wa mambo yetu, maisha ya jalalani. Jalalani hata kama ungekuta kuna vitu vizuri, unajua jalala saa zingine sio kwamba lina vitu vibaya. Tukisema jalala tunamaanisha mahali ambapo hakuna organization, hakuna true organization. Kwenye kitabu cha Eat That Frog, Eat That Frog aliandika, mwandishi anasema ni lazima upangilie mambo makubwa makubwa na madogo madogo, alafu ujue naanza na yapi namaliza na yapi. Alitoa mfano akasema, anapenda sana ule mfano alisema tuashumu una vyura vitatu, umepewa adhabu ya kutafuna vyura vitatu hai, vile vinavyorukaruka vile vyura, si tunavijua vyura. Sasa kuna vyura tuvyura tudogo tudogo tuwili na lichura limoja lipo kama hivi likubwa limoja. Umeambiwa utafune vyote, we utaanza na kipi? Utaanza kutafuna chura kipi? Wewe unaanza kidogo. Wewe unaanza kikubwa. Mikidadi ataanza kikubwa, dada ataanza kidogo. Mimi nitaanza kikubwa. Kwa sababu ukianza kutafuna kale kachula kadogo, yani tafika umeshakula cha kwanza cha pili, umeanza kuona kinyaa, lile likubwa utashindwa. Lakini ukilipiga lile likubwa, utu tudogo unamalizia tu. Unatupiga tu ta ta ta. Unajua jalala saa zingine sio kwamba lina vitu vibaya. Lina vitu vizuri tu viko pale, unaweza ukavichukua ukaenda kuvitumia, lakini ili mradi viko jalalani unaona ni kinyaa, kwa sababu yani unakuta pale sufuria imechanganywa na ukoko wa juzi, imechanganywa na Pampers, si ndio? Hapo hapo. Sio kwamba ile sufuria haiwezi kumsaidia mtu, shida ni kwamba havijakaa kwa nini? Kwa mpangilio. Lakini vipi ukakuta jalala liko smart? Kuna mfuko hapa una sufuria peke yake, kuna mfuko hapa una mifuko ya plastiki, kuna mfuko hapa una chupa za soda. Mpangilio. Rais wa nchi licha ya kwamba ni rais wa nchi anaenda kuhutubia sehemu, lakini huwa anaandika, naenda leo kuhutubia nitasema nini? Kupangilia mambo sio tu kunaleta fedha, hapana. Lakini namba moja, kunaokoa muda. Mzungumzaji aliyepangilia nini cha kusema huwa anatumia muda mfupi, ila asiyepangilia anaweza akaongea masaa 5. Anakuja mtu ofisini, unajua sisi ndio tunawapoteza watu, na huo ndio ukweli, tukubali, sisi ndio tunawapoteza watu. Umemkuta mtu yuko ofisini, umemwalika kwenye biashara, naomba uje unifundishe, ngoja nije nikufundishe biashara. Ameacha ofisi yake, umemuita ofisini, anakwambia mtumishi, labda anaweza kawa ni mama, nimeacha mtoto nyumbani, natakiwa ni mwai, amelala, anaweza akaamka muda wowote. Kwa hiyo naomba dakika 10. Unasema hakuna shida, dakika 10. Inafika masaa 2. Kusema aondoke atakuwa amekuvunjia heshima. Lakini moyoni mwake anawaza mtoto nyumbani atakuwa ameamka na hakuna mtu wa kumwangalia. Lakini wewe unatumia masaa mengi kwa nini? Kwa sababu hujapangilia. Kwa hiyo kufanya vitu bila mpangilio sio tu kunaleta fedha, ila kunaokoa muda. Tunawakera watu kwenye semina zetu. Tunawakera watu tukiwafundisha biashara. Tunatumia muda mrefu. Lakini namba 2, kunaleta amani. Amani kati yako wewe na yule unayefanyeje? Unayezungumza naye. Unapokuwa umeweka vitu kwenye oda maalum, hata unaposema na mtu unaona wewe una amani, hata yeye anayekusikiliza ana amani. Hebu fikiri unaangalia movie karibu ina vipande 100 lakini haieleweki. Yaani unaona inakukera, yani huelewi, yani huelewi elewi inaendaje, huelewi steering ni yupi, huyu na huyu kwa nini wanachukiana, huelewi. Wewe unaona tu watu wamechukiana kwenye movie. Kupangilia mambo kuna kufanya unakuwa na amani. Hata wewe mwenyewe ukiwa unafuatilia ile movie au hiyo story, unaona una amani ndani yako. Na namba 3, kupangilia mambo au kupangilia nini cha kusema kunakupa ujasiri. Kunakupa ujasiri. Tunaelekea kuanza kujifunza namna ya kuzungumza hapa. Na tutakuwa tunapewa labda dakika 7 7. Utaona vituko hapa watu wakiongea. Utaona hapa vituko watu wakiongea. Kwa nini? Hajapangilia vitu vyake. Naenda kusema nini? Nikifika pale nitakaaje? Nikifika pale nitakuwaje kwaje? Hawezi.
Nashangaa wadada ndio watu pekee ambao wako vizuri kwenye kupangilia nguo, ila kuongea kwenye nguo Yaani nilienda kwa meneja Beni pale kwake nikasema da, saa zingine kuoa nako ni kazi. Yaani yule mama, yaani wanawake mnakuwa na shida gani? Anatoka anafananishia nguo na tai na shati na tai. Ah, hivi haviendani. Au nadanganye? Na wanawake wakati mwingine anaingia ndani anavaa vizuri kabisa, anatoka mpaka nje akijiangalia hivi. Hamna. Anarudi anabadilisha nguo nyingine. Na ndio maana wanawake wakitokea nje wako very smart, tofauti na sisi wa kiume. Yaani mimi ili mradi nguo ni safi. Ila kusema kwani shati na hii suruali zimeendana kweli? Zimeendana? Ah, wanaume mtanidanganya. Eti dada, havijaendana. Huyu ameongea ukweli. Anasema jamaa vimeendana? Hii itakuwa ipate maluni kidogo. Umeona sasa? Na tai ya njano. Eti na tai ya njano. Sasa ukiwaangalia wanawake huko mtaani wako very smart kwenye mionekano yao. Lakini ule usmart haujaja tu kutoka mbinguni, wanapangilia vitu vyao. Kagauni haka nikavalie na kakitu haka. Nikivaa kagauni haka nichukue pochi hii. Wanapangilia vitu vyao, lakini kwenye kuongea sasa ndio changamoto. Ndio changamoto. Kwa kuna wakati lazima useme, lazima ufikirie kwamba okay, utakutana na watu wako busy na watu wengine wana muda na watu wengine, yani mwingine hana muda kabisa. Lakini lazima ujue nikikutana na mtu ambaye yuko busy nitasema nini. Hivi kwa mfano, kuna mtu alisema hivi, kama hauwezi kuelezea ndoto zako ndani ya dakika moja ukaeleweka, we bado huna ndoto. Na ubaya tulionao sasa hivi, tuna kizazi cha watu wa ajabu. Sasa hivi tuna kizazi cha watu ambao wanajua hata kabla hawajajua. Yaani wewe usijifanye unaongea muda mrefu, unajua na ashaelewa muda. Yaani yeye tu anakukadiria, brother, si uende tu kwenye pointi. Wewe umekazana, sasa sitaki nikupeleke huko mbali, nataka nikukazie kwanza hapa ili tutakapofika huko mbali, yeye huko mbali ashafika. Wewe ndio hujafika huko mbali, ila yeye ashafika. Kwa ni lazima tu uende smart way. This, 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 this and this. Mpangilio. Lakini mpangilio namba 4, mpangilio wa mambo yetu unatufanya tutembee kwenye kusudi la Mungu. Kusudi na maono, maono ya Mungu ni mtiririko. Ngoja nirudie hii. Maono watu ambacho hawaelewi. Maono ni mtiririko. Ni mtiririko, yani ni tunaposema maono, maono ni mtiririko unaotiririka kwenye mstari fulani. Na kazi ya mwanadamu sio kutafuta maono. Kazi ya mwanadamu ni kutengeneza mfereji ambapo hayo maono yatafanyeje? Yatatiririka. Kwa hiyo ni kama maji yako mahali, unatakiwa uyatoe hapa uyapeleke pale, si ndio? Jukumu lako wewe sio kuyachukua, sio kutengeneza maji, maji tayari yapo. Jukumu lako wewe ni kutengeneza mfereji ili yale maji yatiririke kwenda ile hatua unayoitaka. Ndio jukumu la mwanadamu. Sasa huu mtiririko huu ndio tunaita mpangilio. Lazima uwekee mambo yako kwenye oda ambayo itafanya mambo yako yafanyeje? Yatiririke kwenye namna fulani. Hapa. Kwa hivyo unapoenda kuzungumza sehemu, unapopangilia mambo yako, unataka maneno yako yatiririke kwenye namna fulani ambayo itawapeleka watu kwenye kile kitu ambacho nakusudia kifanyeje? Kifanyike. Ukikosa mpangilio, maana yake umekosa mtiririko wa ideas zako ziende sehemu fulani. Alafu na ya mwisho, kupangilia mambo yako kuna kufanya utembee kwenye ramani sahihi ya ile picha unayo itazama. Unapopangilia. Nilikuwa naenda kusoma sehemu, nilikuwa nasoma sehemu jinsi ya kuandika vitabu. Kuna watu yeye ili mradi tu ana idea kichwani, anaanza kuandika tu kitabu. Yaani yeye Ili mradi tu amepata idea, anaanza kuandika kitabu. Lakini kitabu lazima ujifunze unaandikaje? Utangulizi wa kitabu unatakiwa kuwaje? Katikati mwa kitabu kinatakiwa kiweje? Kichwa cha kitabu kinatakiwa kiwaje? Lazima vile vitu vifanyeje? Vipangiliwe. Kwa hivyo hii inakupa ramani. Unapokuwa unapangilia inakupa nini? Ramani. Ya sasa nataka maisha yangu niende mpaka wapi? Unajua kupangilia vitu ni raha yani. Kufanya vitu kwenye oda ni raha sana. Hata Mungu ni Mungu wa nini? Kuna sehemu anasema Mungu ni Mungu wa utaratibu. Anasema Mungu ni Mungu wa amani, si Mungu wa machafuko. Unaposhindwa kupangilia mambo yako ni kama unaishi jalalani, ni kama kwenye vurugu fulani hivi. Tunaoishi jalalani, haleluya. Hamna watu tunaishi jalalani. Ukienda, hebu fikiria umeenda chumbani kwako pale. Umeingia au tuseme umekuja chumbani kwangu. Ukakuta chumbani kwangu kuna kitanda, hapo pembeni kuna friji, hapa pembeni pia kuna kabati la vyombo. Hapa kuna kabati la vyombo, hapa kuna friji, hapa kuna kitanda, alafu hapa kuna jiko. Ehe. Alafu kitandani kwa hapa pembeni kuna jaba la lita tuseme hata 300 la maji. Ehe. Alafu wakati huo na hapo pembeni nimefunga mimi ni mfugaji labda tuseme nina kambuzi kangu nalala nako kako hapo ndani. Hebu fikiri, yani fikiri, hebu piga picha hayo mazingira yani. Yaani ukiingia tu kwanza amani inapotea yani. Yaani kuna namna hata huwezi kufikiri vizuri kwa sababu mambo hayapo kwenye mpangilio. Wakati nimeenda Kenya nilijifunza mambo mengi. Unajua sisi nyumbani tulifundishwa chumba cha wazazi huwa haingii mtoto. Ni laana huku kwetu. Lakini baadaye nikagundua hamna chochote, ni sisi tu hatuna utaratibu. Ni mipangilio yetu ni mibovu. Wao ukiingia kama hivi, unaona chumba cha baba na mama pale, chumba cha mtoto pale, chumba cha mgeni pale. Alafu akitoka asubuhi milango yao inakaa wazi. Wao wakitoka asubuhi milango hawafungi. Ili wale watu wadada wa kazi wafanye usafi vyumba. Wao ukirudishia tu mlango hivi, maana yake umemwambia mtu yeyote asifanyeje? Asiingie. Sasa kwa sababu kuna wale watu wa usafi, kwa unavyoondoka unaacha mlango wazi. Lakini angalia wao walivyopangilia. Unakuta chumba cha kulala kina kitanda tu. Kama hivi unakuta kuna chumba kina kitanda, alafu kuna mlango mwingine ndio kuna nguo, makabati ya nini na alafu tena kuna bafu, si ndio? Kwa ukiingia chumbani ni kitanda tu na maua fulani fulani basi. Yaani hivyo tu basi. Sasa saa zingine unaweza kukuta wewe ni mgeni. Niko pale ni mgeni, yule mzee alikuwa of course amesha staff. Lakini nilikuwa nasema pastor njoo tupige story kidogo. Ha! Nashangaa ananiita chumbani kwake. Kwa tunakaa hivi kitandani, anafungua laptop hivi. Hamna kitu cha ajabu, ni kitanda tu. Nguo ziko chumba kingine, pako smart. Yaani pako smart. Lakini we ndugu yangu, pana nguo ya ndani hapo, pana taulo pale. Pale wewe mwenyewe, yani wewe mwenyewe tu unaona aibu. Ili ujue mipangilio yetu ni mibaya, siku ukiumwa. Watu wakisema wakutembelee, hamna shida tu nitakuja huko huko. Utakuja huko huko wapi? Si tukutembelee kwako. Utakuja huko huko wapi? Wewe si unaumwa wewe? Hamna tu nitakaa sawa. Saa zingine watu unakuta wanalalamika, kwani kuna haja gani ya kumtembelea mtu? Si mnaweza tu mkachanga hela mkamtumia, sio tukutumie. Saa zingine tuje tupaone unapokaa. Unapokaa. Kwa tunakuta masharti ni mengi. Kwa nini? Mambo yetu hayapo katika nini? Mpangilio. Lakini ukipangilia mambo yako wewe mwenyewe unaona yani kuna kamani fulani hivi huwa kanakuja pakiwa na oda nzuri. Kwa sababu elewa kitu kimoja. Duniani tuna mambo mawili, tuna biashara mbili. Hizi elewa. Na hiki ndicho ambacho watu nadhani tutajifunza na elimu ya biashara. Kuna biashara ambayo ni shida ya mtu. Kwa mfano, mtu akiwa anaumwa, mimi ninaumwa hapa. Nikienda wewe ni daktari, nimekuja nimekufuata wewe, wewe ni daktari. Wewe hata ukikaa na mimi siku 7, mimi sina shida kwa sababu mimi nina changamoto. Kwa wewe hata wewe unanielekeza kitu kadogo kadogo, lakini mimi shida yangu nifanyeje?
Nipone. Lakini kuna biashara kwa mfano kuna biashara ya matibabu, biashara ya chakula, alafu kuna biashara nyingine ya nini? Nini? Malazi. Biashara nini mtuishi? Ah, okay. Kuna biashara zimegawanyika. Nataka tu nizi highlight. Kuna biashara za namna hii. Alafu nini? Ah, mavazi haingii hapo. Biashara nyingine inayoingia hapa. Okay, tuseme matibabu na chakula, si ndio? Hizi ni biashara ambazo ili kundi la biashara ni lile ambalo watu tayari wana shida. Kwa hiyo wewe watu wakija wanataka wewe ufanyeje? Uwahudumie. Namba moja, si ndio? Biashara namba mbili ni biashara ya kutoa elimu, kuuza vitabu, mafunzo. Elimu na mafunzo nadhani kitu kimoja, si ndio? Kitu kingine ni nini? Mavazi ulioyasema wewe, mavazi. Hizi ni aina ya biashara ambazo mtu hana shida, ila wewe unatakiwa kumpatia shida. Akishapata shida ndio anunue nini? Mtu huyu na huyu ni watu wawili tofauti kabisa. Mimi nikiandika kitabu au nikisema natoa elimu fulani, watu hawana shida na hiyo elimu. Ni lazima mimi niwajengee shida ili wapate shida ya kuipata hiyo elimu. Sasa kama ni wewe ndio unamhitaji, wewe unawajibika ya kutengeneza mazingira siku ya kwanza, utengeneze mazingira ya yeye kufanyeje? Kukuhitaji. Na huwezi kumtengenezea mtu mazingira ya kumuhitaji kama unamfundisha mtu masaa 6. Hata siku hiyo, hata siku moja, never, never kwenye maisha yako. Ila hawa hata masaa 6 hamna shida. Kwa walimu tunaofundisha wale wageni pale, tujitahidi, tena sio kujitahidi, yani kapangilie vitu vyako kwamba mimi ndani ya nusu saa niwe nimemaliza kila kitu, na inawezekana. Nusu saa ni kubwa sana. Hii nusu saa ni kubwa sana. Bia wanawake muache. Wanawake wao unajua mwanamke haangalii kitu kinachofanyika, yeye anaangaliaga gharama aliyoitoa kukipata hicho kitu. Yaani unaweza ukawa unajenga nyumba vizuri tu ukapata mdada mpo kwenye mahusiano akachangia mfuko wa simenti huo mmoja. Ukimwacha sasa mpaka tukajenga ile nyumba kwa pamoja. Mlijenga nyumba kwa pamoja na nani? Analia, mimi hata ule wakati nilikuaga naiba chakula nyumbani nampelekea yeye akale wakati wanajenga hii nyumba yetu. Sasa vitu kama hivyo vinakufanya unapoteza watu. Unapoteza watu kwa sababu gani? Wewe unaangalia gharama ya mtu uliko mtoa. Tunawalazimisha watu kupita kiasi kwa sababu mipangilio yetu haiko vizuri. Ukipangilia mambo yako vizuri, hakuna haja hata ya kulazimisha watu.